Yes bana, tuko The Boss Nails hapa, tuko na mwenyewe CEO, mama mwenye mji wake Raya The Boss. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Mzima. Hongera kwa kupendeza bwana, unapendeza kweli kweli.
Asante na uzuri unachangia.
Wacha we, unajiamini kweli kweli.
Mwanamke lazima ujiamini.
Ni kwa siku ni wanaume wangapi huwa wanakusifia hasa kwa uzuri wako?
Yaani tangu sasa hivi tokee seke seke DM zangu ni nyingi sana. Yaani nyingi mno, kila mtu anatamani kunioa, wengine wanaandika message, yani nyingi mno.
Kabisa. Na mwanaume huwa akimapproach mwanamke siku zote lazima ampe sifa zake, na kama ni mzuri wa macho atamwambia macho yako mazuri, kama ana lips nzuri atamwambia lips zako ni nzuri. Wakufuata DM waga wanakusifia kitu gani hasa wewe ni kizuri kwako na wanapendezwa nacho?
Kitu ambacho wanakisifia ni macho yangu pamoja na mwili wangu. Ndio wanachosifia sana.
Mtoto wa Tanga, watu wenye maumbo yao. Hatari, hongera bwana.
Asante.
Hiyo style yako inaitwaje?
Hai style hata sijui inaitwaje, sijui niitaje. Inaitwa Raya the Boss style.
Raya the Boss style. Bana, nimeipenda. Nigeria inakuja inakataa. Ghana inakuja inakataa.
Like
Komoro inakuja inakataa.
na ukisuka style hakikisha pia una sura nzuri.
Okay. Aha. Kumbe yani mshono lazima uangalie na face yako.
Uende na kama nguo tu ukishona lazima uangalie na umbo lako limekaaje.
Kwa hiyo wasije wakaiga.
Msije mkaiga alafu mkatisha mkalaumu.
Jamani, msuko wa Raya unatakiwa uzingatie na face. Sasa ni hatari kwa afya yako, unatakiwa ulizingatie hilo. Kuna heka heka ambazo zilikuwa zinaendelea mjini, watu waliongea maneno mengi sana. Tulijua hataweza kudumu kwenye ndoa, tulijua kwamba Barnaba hawezi kuwa na Raya milele. Watu waliongea mengi sana. First time unaziona zile picha, kwanza nini ambacho ulikuwa unafikiria kwenye kichwa chako?
Zile picha sikufurahishwa nazo, sikuzipenda kwa sababu zimetoka kwenye mahadhi ya mume wa mtu. Yule tayari ni mume wa mtu, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu akivifanya aangalie kwamba yeye ni mume wa mtu sasa hivi, sio Barnaba yule wa zamani.
Kabisa. Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo nilivyoona vile sikupendezwa nazo.
Uliweza kumpigia Barnaba simu baada ya kuziona ama ulichukua hatua gani?
Alinionyesha before, nikamwambia sikuzipenda, lakini yeye kwa kutaka labda kazi yake hakutaka kunisikiliza, ndio hicho kitu ambacho kilinichukiza sana.
Kabisa.
Yeah.
Na kuna maneno tulisikia kwamba umeondoka nyumbani kwa mumeo na upo kwa mama, na watu wakawa wanamshambulia mama, mbona Mama Kimbo amefanya kitu ambacho sio cha kistara kwa sababu huyu wewe hukupewa taraka, umeona eh? Na kwa nini uliondoka nyumbani na kwenda kwa mama?
Yaani niliondoka kwa sababu sikufurahishwa na ile nyumba ambayo tunakaa mimi na mwenzangu. Kwa hiyo siwezi kuendelea kukaa pale kumuona wakati still ameniuzi, amenikera.
Kabisa. Kwa hiyo uliondoka au sasa hivi bado upo kwa mama au umerudi nyumbani?
Bado nipo mpaka leo.
Upo kwa mama. Raya, uogopi Barnaba anaweza akaingiza chuma kingine ndani?
Hawezi.
Kwa nini? Nini ambacho unajiamini kusema kwamba hawezi kufanya hivyo? Yaani unajiamini kwa kitu gani hasa?
Wewe elewa tu hawezi. Yeah, ikitokea hivyo imewezekana pia sawa, lakini kwa sasa hawezi kukurupuka hivyo.
Kabisa.
Kwa sababu ndoa si kitu cha urahisi kama hivyo wanavyofikiria, akurupuke tu leo aniache mimi, kesho achukue mwanamke mwingine aweke ndani. Hiyo sio kweli. Haiwezi kuwa. Mwanaume yeyote, hata wewe huwezi kufanya hayo maamuzi kwa haraka zaidi hivyo.
Okay. Baada ya lile tukio la picha za Barnaba na Yami kutrendi, Mama Kimbo aliweza kutoa neno. Watu wakamshambulia sana Mama Kimbo, wakasema kwa nini amefanya vile? Kuna baadhi ya wanaume wataogopa kuoa kwa sababu wanaogopa kupata mama mkwe kama Mama Kimbo. Yaani wanasema kwamba Mama Kimbo hakutumia stara, ni kwa nini amefanya vile? Wewe unahisi kwamba Mama Kimbo alikuwa ni sahihi kwa kile ambacho alichokifanya?
Mama Kim, mzazi yote akifanya kitu kwa mwanae ni yuko sahihi. Kwa hiyo hata wao wanaogopa kuoa kwa Mama Kimbo, sio lazima. Mimi sio lazima niolewe kwa sababu mimi nina kazi yangu, nina hela mzuri, naweza kuchukua mwanaume yoyote akanioa.
Kabisa. Aha.
Kwa hiyo sio lazima.
Kwa hiyo wewe hubabaishwi na usanii wake wala na ustaa wake Barnaba ambao wanao.
Yeah, yani mimi ni mwanamke ambaye sibabaishwi na kitu chochote kinachohusiana na mwanaume, kwa sababu hata mali ana mali zake na mimi na nyumba zangu, najenga na vitu vyangu na biashara zangu.
Kabisa.
Yeah, yani hivyo. Lakini mwanamke ambaye unamuona anatetereshwa kwenye ndoa ni yule ambaye anasubiria hela ya mezani, kwa Kiswahili wanaita kodi ya meza.
Sasa. Mliweza labda kuyazungumza, labda mkayajadili wewe na Barnaba kwamba bwana, mimi ni kweli niliteleza, ama mpaka sasa hivi hamjaweza kuzungumza chochote?
Ashaleta kikao huko na washenga wake kwa familia, bado unaendelea kuomba msamaha. Yeah.
Za chini chini nasikia watu wanapiga chapuo bwana, wanataka Yammy awe mke wa pili. Utakubali? Na bwana Mohamed ni Muislamu sasa hivi. Je, ikitokea kwamba Barnaba ndo anataka sasa Yammy awe mke wa pili, hii imekaaje?
Atakuwa wa kwanza, sio wa pili.
Kwa nini?
Kwa nini she? Kwa nini niwe kwenye option wakati mimi nina hela zangu na maisha yangu, alafu mzuri, msichana mdogo? Why, kwa nini niwe kwenye mahusiano ambayo ya option?
Okay.
Siwezi kuwa kwenye hayo maisha hayo ya kuwa kwenye option kwamba kitoka huyu yupo huyu. Siwezi kuwa kwenye hiyo level.
Kabisa.
Kwa hiyo kama yeye ataamua kuoa mke wa pili, yule atakuwa ni wa kwanza, sio wa pili.
Okay. Nimeona leo kuna moja ya sijui niite ni kijembe, sijui ni ujumbe uliuweka ule Insta story na ukasema kwamba mwanaume hang'ang'aniwi.
Yeah, mwanaume ng'ang'aniwe kwa mwanamke anayejiamini. Hawezi ng'ang'ania mwanaume. Why ung'ang'anie mwanaume wakati una hela zako na biashara zako? Huwezi kung'ang'ania mwanaume.
Raya anamng'ang'ania Barnaba au hamng'ang'anii?
Huwa unavyoniangalia juu mpaka chini, naweza kumng'ang'ania mtu? Nang'ang'aniwa ndio maana nang'ang'ania.
Hebu irudie hiyo, umepigaje hapo?
Nang'ang'aniwa ndio maana unaona nang'ang'ania. Siwezi kung'ang'ania sehemu ambayo sing'ang'aniwi.
Kwa hiyo unataka kuniambia baada ya zile picha na Mama Kimbo kuongea, Barnaba aliomba misamaha mingi sana kwako.
Mingi sana kwenye simu yangu hapa. Yaani ninaweza nikakuonyesha lakini sio vizuri.
Okay.
Nyingi sana.
Kalialia mno mle ndani.
Sana, message nyingi sana, simu, kwa sababu nimemblock kila sehemu, kwa anatumia namba ngeni kunipigia, ananisumbua, siwezi kulala bila wewe mke wangu, rudi nyumbani, nishazoea nikilala na wewe unanishika shika nywele, unanichezea nywele mpaka napata usingizi, nyumba nikiingia bila wewe. Yaani kuna vitu vingi vina remind ukiwepo hapa pembeni yangu mke wangu, rudi aishe, ile ni kazi tu.
Umepata time ya kusikiliza ile ngoma?
Yeah.
Ni busu
Muda mrefu sana kabla hata haijatoka.
kabla haijatoka. Ni line gani ambayo unaikubali sana kwenye ile ngoma?
Kuna sehemu anasema nilijua kwako nitapita, lakini mwisho wa siku nimezama mazima. Yaani alijua tu ni kama msichana ambaye atapita tu, atabuy time.
Okay.
Mwisho wa siku akajikuta kazama mpaka kabadilisha dini akaoa.
Mbona kama umededicatea wewe mstari Raya?
Amna, mimi nimeiexplainia.
Okay. Ndio kitu ambacho, yani nini ambacho kimekupendeza katika huo mstari? Maana umezungumza vingi sana hapo na una maana kubwa sana huo mstari.
Yaani mimi nimehisi kama ule mstari umenivaa. Yeah, umenivaa kwa sababu mwanaume yote the first time yani unavyokutana naye haikei malengo ya kusema kama huyu atakuja kwa mke wangu au mwanamke wangu permanent.
Kwa Oh yes. Yeah.
Wengi wanakuja kwa matamanio yao. Lakini mwisho wa siku vitu vinabadilika.
That's true.
Ndio kama hivyo ilivyokuwa, labda yeye alizani kwangu atapita. Tena sisi mashallah watoto wa Tanga tumejaliwa, akajikuta kaoa na dini akabadilisha.
Kumbe Bwana Mohamed unamjua in and out, in and out.
Namjua vizuri sana.
Ndio maana hakusumbui.
Sasa hivi wanaona watu kimeng'aa, ndio kile wanakitaka, kiongezwe mke wa pili.
Ehe. Ehe.
Kwa nini alivyokuwa na shida yuko chini, hayupo hivyo? Mbona mlikuwa mumforce awe mke wa pili?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wanamdangia tu.
Kwa sababu sasa hivi wanamuona yani anang'aa na viela visenti anavyo.
Oh, okay.
The boss niko pale navyompenda. Watu kwa nini Raya anampenda hivyo mwanaume? Ana nini? Tunataka na sisi tuone kuna kitu gani.
Kabisa.
Kumbe ipo hivyo tu, ni nyota tu unakuta zimeendana.
Zimeendana kabisa. Na wewe nyota yako ni kubwa kama ulivyosema.
Sana kama ya mamangu Mama Kimbo.
Kwa nini kama mama yako?
Amenirithisha hiyo nyota. Mama Kimbo ana nyota kubwa sana.
Kabisa, maana akiongea kitu kidogo kinakuwa ni kikubwa.
Hicho anatolewa maana, oh mama huyu Mswahili, mama huyu, jamani mwacheni aongee. Aliniweka miezi 9 tumboni kwake akanilea. Kikimuuma mimi namwambia mama wewe ongea. Usisikize nani kasema hiki nani kasema kile.
Nani kasema hiki? Sawa sawa.
Aliongea ndoa, mwisho wa siku nimeolewa. Na yeye aliongea mambo ya mtoto sizae bila kuolewa, nimemsikiliza, nimeolewa, Mungu akijalia nitazaa.
Kabisa.
Yeah. Mimi naamini mamangu hawezi kunipeleka sehemu ambayo iko wrong hata siku moja.
Sawa sawa. Hata siku moja. Wanandoa mimi na nishawahi kuona mtu rafiki yangu aliyewahi kunihadisia kwamba kuna moment ambazo anafurahi sana akiwa na mke wake.
Barnaba, kuna kitu ambacho sasa hivi uko mbali naye atakuwa na kimisi. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unamfanyia mara kwa mara na atakuwa na kimisi huko alipo?
Anapenda sana kula chakula changu.
Chakula chako.
Yaani siku nikiingia mimi jikoni, anawahi kurudi mapema, ananiuliza pilipili umeweka, imenukia, kitu fulani umeweka. Yaani unamuona ile hadi wewe uliopika unakuwa unasikia raha.
Kabisa.
Na kila anakula chote anamaliza. Kingine hawezi kulala bila kuwa pembeni yangu, lazima nimshikeshike zile dread nini ndo anapata usingizi.
Okay. Kwa hiyo rutuba ya zile dread pia mkono wako unahusika pale.
Upo, yani upo 100%, lazima nimkune kune pale ndo unamkuta huyo analala.
Analala. Kwa hiyo sasa hivi vipati.
Sasa hivi havipati hivyo
Na maana usingizi ule bwana Mopao sasa hivi utakuwa agharab sana usingizi.
sana, kwa sababu mimi ukiniangalia hivi utaongea vitu vingi, kawaida mbona hivi, lakini mimi kuna vitu ambavyo ninavyo huwezi kuviona wewe kwa macho.
Mungu amekujalia kabisa.
Yaani hivyo vitu karma yangu ambavyo vitu ninavyo huwezi kuviangalia hivi kwa sababu haujanivaa.
Kalma wenyewe wanasema kweli.
Ukinivaa ndo utaelewa.
Ndio utaelewa kwamba Raya ni mtoto toka Tanga, nyumba mganga, nyumba mwingi. Bwana alikuwa anaitwa Raya na tulikuwa tunapiga naye mastori mob sana. Mimi naitwa Mswahili, hapa palikuwa panaitwa Kilingeni, sehemu ambapo tunakutanaga na mastaa tofauti tofauti na watu kadha wa kadha. Leo tulikuwa na mke wa Barnaba Mopao. Tunaweza tukasema pisi ya Mopao au tukasema mke ya Mopao, popote vile ambavyo utakavyoweza kumuita it is okay, au unaweza kumuita bosi mwenye saluni zake mjini. Popote vile utakavyoweza kumuita ni sawa. Nyuma kamera wamesimama madirector zangu bora kabisa wa kuitwa PX Mnyama Mdudu akisaidiana na the Nas Mzee Baba.